Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu kwa uzima, amani na utulivu alionipa. Sio kwa akili zangu wala sio kwa nguvu zangu, yote imegharimu mkono wake. Kwa hivyo siku ya leo nawakaribisha kwenye chaneli hii. Karibu sana na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Na tunaendelea kujifunza neno la Mungu. Tunajifunza neno la Mungu ambao ni Biblia. Tuweze kujua Yesu anapenda vipi. Yesu anapenda vipi. Kwa hivyo tunajifunza kidogo kidogo, maanake yeye alisema katika kitabu cha Yohana 15:14, nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruye. Kwa hivyo Yesu atakuwa rafiki wa kila mtu kama utatenda ambayo Yesu anakuamuru. Na Yesu anaamuru watu kupitia neno lake ambayo ni Biblia. Yote yaliyoandikwa kwa Biblia, je, unafuata neno lake? Je, unaenenda kulingana na neno lake vile linavyokuagiza? Ama unasema unampenda Yesu na ile haufuati yale anayokuamuru? Kwa hivyo amesema kama ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruye. Kwa hivyo tunafaa tutende yale Yesu anayotuamuru. Alafu ukiangalia katika kitabu cha Timotheo 5, ukienda pale mstari wa 15, kwa maana wengine wamekwisha kugeuka na kumfuata shetani. Kwa hivyo kama haufuati yale Yesu aliyotuamuru, kama hufuati neno la Mungu ambalo Yesu ametuamuru tuweze kulifanya ili tuweze kumpenda, basi utakuwa umekwisha kugeuka na kumfuata shetani. Utakuwa unayatenda matendo ya shetani. Kwa hivyo jiangalie matendo unayoyafuata. Je, ni yale Yesu aliyetuamuru ama umegeuka na kufuata yale ya shetani? Kwa sababu ukiangalia kama kitu kimekatazwa kwa Biblia na wewe unaendelea kukifanya, basi utakuwa wewe si wa Yesu, wewe basi ni wa shetani. Kwa hiyo tunaenda kujifunza katika kitabu cha Timotheo, tunaenda kujifunza katika kitabu cha Timotheo, hiyo hiyo Timotheo ambayo tunaenda kusoma, lakini kabla hatujaenda kusoma hiyo Timotheo wa kwanza, tutasoma Yakobo, no, not Yakobo, Yohana hiyo 15, twende tukaangalie mstari wa 10. Anasema, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hivyo hapo unaona Yesu jinsi anavyotupenda. Anasema ya kwamba tukizishika amri zake tutakaa katika pendo lake, jinsi yeye alivyozishika amri za Baba yake. Kwa hivyo dada zangu, kaka zangu, ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, tukishika amri za Mungu, tukizishika hizi amri za Yesu, ambazo amri za Yesu zinatoka kwa Biblia, na ndio tunajifunza kidogo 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 ili tujue Yesu anataka tufanye nini, Yesu anapendezwa na sisi tufanye nini, ili tukae katika pendo lake. Tusije tukasema tunampenda Kristo na ile hali hatumpendi. Hapana, tunafaa tukae kulingana na Yesu anavyotupenda. Kwa hivyo somo la letu la leo linaenda kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Tunaenda kujifunza Yesu anataka tufanye nini. Je, tunafanya vile Yesu alivyotuagiza ama hatufanyi? Maanake amesema tukizishika amri zake tutakaa katika pendo lake, kama vile yeye Yesu alivyozishika amri za Baba yake na kukaa katika pendo la Baba yake. Kwa hivyo tukizishika amri zake, amri zake ni zipi? Ukisoma neno la Mungu litakufunza na litakuelimisha amri zake ni zipi. Neno kwanza Timotheo wa kwanza 2, tunaenda kusoma hapo mlango wa 8. Basi nataka waume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyo takata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Neno la Mungu linatufunza vizuri, limeeleza vizuri kwamba wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Kwa hivyo mwanaume anapoenda kusali, unafaa usiwe ni mtu wa hasira, wala usiwe ni mtu ambaye hautaki kujisarenda kwa Mungu au haujatakasika. Na tukienda kwa wanawake inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kwa hivyo wewe kama mwanamke unafaa uvae mavazi ya kujistiri ili uweze kumpendeza Mungu na uweze kumpenda Kristo jinsi alivyoeleza katika neno lake. Yeye alisema ya kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruye. Kwa hivyo Yesu kama amekuwa rafiki yako na unataka kutenda yale aliyokuamuru, basi ameamuru ya kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, sio mavazi ya kuachia mwili wako ukiwa tupu, ni mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Tuwe na adabu nzuri, tujistiri na mavazi yetu, tuwe na moyo wa kiasi, tusiwe watu wa tamaa, tusiwe watu wa kuangalia na kutamani kila kitu, tusiwe watu wa kujivuna na kuona na kuwa na wivu na mwenzako. Umeona mwenzako amekuwa hivi na wewe unataka kuwa hivi. Tunaambiwa tusiwe watu wa tamaa, tuwe na kiasi, si kwa kusuka nywele. Kwa hivyo mwanamke anakatazwa kusuka nywele. Mwanamke yoyote hafai kusuka nywele, anafaa afunike kichwa chake na aweze kumpendeza Mungu, na wala si kwa dhahabu na lulu. Kwa hivyo si kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamana. Kwa hivyo mwanamke anayempenda Yesu, mwanamke ambaye anazishika amri za Mungu, mwanamke ambaye anampenda Kristo, mwanamke ambaye ako tayari kukaa ndani ya Kristo, yeye ataweza kuzishika amri zake, ambaye amri zake ni kama hizi kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kwa hivyo tunafaa tujipambe kwa mavazi ya kujistiri na tunafaa tusijisuke nywele zetu, tuweze kumpa Yesu utukufu na tutakaa katika amri ya Mungu na Yesu atakuwa rafiki yetu na ataweza kutupenda na kutujaza na baraka zake, na nguo zetu zisiwe za thamani kubwa. Kuna nguo ambazo Yesu hapendezwi nazo. Lakini ukisoma neno la Mungu na ukijifunza neno lake, utaweza kujua ni lipi linalokupasa kufanya ili uweze kumpendeza Kristo, manake alitupenda kwanza. Ndiyo maana alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, tukae kulingana na vile Yesu anavyopenda na vile Yesu anavyotaka. Na Mungu awabariki sana. Tutaendelea kujifunza neno la Mungu polepole na mpaka tujue Yesu anapenda vipi, Yesu anahitaji nini, ili tuwe marafiki zake na tutende yale Yesu ametuamuru ili tupendeze na tuweze kumpenda Yesu. Kwa hivyo sina mengi ila zaidi tutaendelea kujifunza neno lake kidogo kidogo na tutaweza kushika neno lake na tutaweza kuenenda jinsi yeye anavyopenda. Usisahau kusoma neno la Mungu, usisahau kurudilia hizo vifungu ili usiseme eti ni mimi nimesema. Ni Yesu ndiye aliyeagiza na ni Yesu ndiye aliyeamuru na hizo ndio amri zake anataka tuzifuate. Mungu akubariki sana. Unapotazama video hii, tafadhali subscribe, share na like. Usiangalie peke yako, tumia mwingine naye aweze kujifunza neno la Mungu Ili tukaweze kukua kiroho na kuweza kumpendeza Kristo ili akaweze kutubariki na tukawe marafiki wa Yesu na tukaweze kumpendeza zaidi na zaidi. Mungu awabariki. Shalom.
Njia yangu ni nyembamba, sikuishi kama nilivyotaka nilipokuwa duniani, niliyefanya mapenzi ya Baba yangu. Wewe unayesema unafunga na kuomba na kunitafuta, utanipataje pasipo kutii neno langu? Utanipataje wakati mwingine unapata mali za anasa? Mimi ni Mungu ninayeishi, mimi ni Mungu ninayeishi. Nimtazame mwanadamu kutoka mbali, nimtazame moyo mwanadamu kutoka mbali. Nimemuinua mtumishi wangu Obedi, nimemuinua mahali hapa, nimemuinua. Si wote watakaomkubali.